Manyara. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amelaani vikali tukio la kikatili lililosababisha kifo cha mwanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Kashi wilaya Babati Yohana Amani Konki mwenye umri wa miaka 17 baada ya kushambuliwa na wanafunzi wenzake kwa tuhuma za wizi wa simu. Akizungumza mara baada ya kupata taarifa za tukio hilo, Sendiga ameeleza kuwa ni tendo la kinyama linalotokana na imani potofu na tabia ya wananchi kujichukulia sheria mkononi baada ya kufuata taratibu za kisheria. Mwanafunzi huyo amepoteza maisha kwa tuhuma za wizi wa simu baada ya kushambuliwa na wanafunzi wenzake kufuatia madai ya ramli chonganishi iliyotolewa na mganga wa kienyeji.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana sana kifo cha mtoto wetu ambaye inasemekana kwamba ameuawa na wenzie pale shule ya sekondari Kashi kwa sababu ambazo kimsingi hazikuwa na maana ya kufikia kwenye tukio ambalo limefikia. Kwa hiyo nikiwa kama mzazi pia, ukiacha mbali kwamba mimi ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali kwenye mkoa, lakini nikiwa kama mzazi najaribu kuvaa viatu vya wazazi wenzangu, nawatakia pole, lakini pia nawaombea kwenye kipindi hiki Mungu awape subira, kwa sababu kwa kweli hali ni ngumu sana kwa muda huu. Lakini pia nikiwa kama mkuu wa mkoa tunaendelea kutoa maelekezo, na nimeendelea kutoa maelekezo mara nyingi, na ninatoa maelekezo tena sasa hivi kwa katibu tawala na timu yake asimamie vizuri. Kwa kweli tunahitaji uangalizi wa kutosha. Wazazi wanapopeleka watoto wao kwenye shule za boarding wanategemea kwamba wazazi na watumishi ambao wako pale shule kuwa walezi wa karibu, walezi namba moja, lakini walinzi wa watoto hao. Sasa kama inafika sehemu watoto wanaweza wakawa na uhuru wa kuamua kumwadhibu mwenzao na wakiwa kwenye himaya ya shule, manake ni kwamba panatakiwa kufanyiwa kazi ya ziada. Kwa hiyo ukiacha watoto ambao sheria itaenda kuona namna gani ya kufanya, lakini pia nikiwa kama mkuu wa mkoa namwelekeza katibu tawala pia kuchukua hatua haswa sheria za kinidhamu dhidi ya walimu wote watakaobainika kwamba walikuwa ni sehemu ya uzembe huu, lakini hata na waangalizi, kwa sababu kwenye shule hizi kuna waangalizi. Kuna waangalizi wa watoto wa kiume, mapatroni, kuna waangalizi wa watoto wa kike. Alikuwa wapi wakati watoto wanabebana, au alikuwa wapi wakati watoto wanafanya zogo, au aliona kitu cha kawaida? Kwa hiyo inawezekana zikichukuliwa hatua za kutosha za kinidhamu italeta funzo kwa wengine.
Kwa majina naitwa Sosi Abdalla Sosi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Kashi. Taarifa hizi za mshtuko nilizipokea mnamo saa 11 alfajiri ya asubuhi. Nilipigwa simu na mkuu wa shule kwamba kuna tatizo limejitokeza ndani ya shule yake. Kuna mwanafunzi anaishiwa kwamba aliwaibia wenzake simu ya aina ya tablet. Wakaenda wakamchukua, wakamtoa darasani, na baada ya kufuatilia kufika hospitalini nilimkuta ameshafariki. Kwa hiyo kwa ujumla ni ramli chonganishi. Wamepigiwa ramli na mganga kusema kwamba huyu Atanasi ndio mwizi wa tablet. Mwanafunzi anaitwa Atanas Jonas Konki, ni mwenyeji wa kijiji cha Samasi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Baada ya hapo walipomshambulia na baadaye walivyoona amezidiwa wakaamua kumpa matibabu ya kwanza, first aid. Walivyoona amezidiwa na kabidi wamkimbize hospitalini. Wao hawakutegemea kama hilo litatokea. Walipompeleka hospitalini kapokelewa, wakarudi shule. Baada ya kurudi shule ndipo mwalimu akawashikilia na kuwaingiza kwenye gari lake, na baada ya kupokea taarifa kwa sasa kwamba amefariki, mwalimu kuwasafirisha kuwapeleka kituo cha polisi. Mpaka sasa wanafunzi walioshikiliwa wako 11, waliofanya tukio wako 12. Hiyo ndio idadi kamili tulioipokea, na sisi kama kijiji tunasikitika kwa tukio lililofanyika. Pia tumeongea na wananchi, tumewaambia watulie, wasio na taharuki, kwa sababu mamlaka wenye kufanya kazi hiyo wapo. Mazingira ya hawa wanafunzi huwa wanalala bweni, wanakaa bweni, na baada ya wao kutoka huko kwa waganga wao huko, walipokuja wakamnyokea mwenzao kwenye bweni, kwa sababu wameambiwa ni fulani. Wakaja wakamkamata, wakamtoa ndani ya bweni, wakampeleka na nje, wakampeleka mwisho wa goli kule. Alipofika huko ndo wakaanza kumshambulia huko, wamempiga kweli huko, na hata waliposema amefika hospitalini ameifia kule, inaweza ikawa si kweli, kwa sababu miburuzo, fimbo zilizopiga yote askari wamefika wameona, Wenye mamlaka wao wamefanya mambo yao, wamechukua vielelezo na hata wao wamethibitisha ni hapa alikuwa amelala, ndiko walikomfanyia shughuli zote. Maana kwamba yule bwana atakuwa kama vile wameshamalizia kazi kule, wamepeleka ushahidi. Baada ya kufanya mahojiano na wao, walisema walienda kwa mganga, na baada ya kufuatilia yule mganga, mkuta mganga mwenyewe amekimbia, chukua na familia yake kaondoka. Lakini tunashukuru jeshi la polisi linaendelea kufanya mawasiliano, limechukua namba zake, wanafanya kazi ya kutrack, na pia bodaboda iliyomchukua waliongea naye, na hivyo wamemfuata bodaboda ili kwa ajili ya mahojiano zaidi, maana wao ndio watasema kwamba amempeleka wapi. Mganga wao walioenda kule akawaambia kwamba huyu ndo aliowaibia simu, na wao wakachukua maamuzi yao kumkamata na kumshambulia mwenzao. Lengo ni kutafuta simu iko wapi. Nafikiri walipokuwa wanafanya vile hawakuwa na malengo ya kumuua, walikuwa na lengo la kujua simu imeenda wapi ili aeleze. Na baadaye alivyoona amezidiwa kupigwa, akasema iko na dada yake, walipewa namba, na zile namba baada ya kupiga haikupatikana simu, lakini askari wamechukua namba, watafuatilia kwa uchunguzi zaidi.
Kwa majina naitwa Amina Nuru, ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Marehemu alisemekana kwamba ameiba simu, lakini hiyo haijathibitishwa moja kwa moja kama ni kweli atakuwa ameiba simu au la. Ila sisi tunasema hivi, hiki kitendo sio kitendo kizuri na ni kitendo cha kukikemea sana kwa watoto wetu. Yule aliyoibua simu alitoka hapa akaenda kupigiwa sijui la amri, akapatikana huyo kijana, wakaja moja kwa moja kwa mchukua na kwenda kumpiga. Kwa hiyo hiki kitendo sio kizuri, hasa kwa hao waganga. Yaani moja kwa moja hichi kitendo mganga ndo alosababisha.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina waranti ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.